Naitwa Marko Martinian, diwani Masakta. Niko hapa Homari. Kuna tukio limetokea jana, tumepata taarifa, nilipigiwa na mtendaji
Ndio.
kwamba fuvu la mtu limepatikana mlimani. Baada ya kufika site tumetambua kweli ni fuvu la mtu na baadhi ya viungo vimepatikana.
Ndio.
Kwa usiku ile tukaacha ulinzi pale, asubuhi tumeamka na wananchi wote wametokeza wa kijiji kizima, tunatafuta viungo vya mtu, bado tunapatapata mifupa kwa sasa na baadhi ya nguo.
Ndio.
Kwa bado zoezi linaendelea, watu wanaendelea kutafuta, na kwa jana tulijulisha polisi, tunasubiria polisi waje leo na daktari.
Okay, kwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza jeshi la polisi bado halijafika.
Halijafika, lakini wako njiani, nimewasiliana nao asubuhi kwamba wanakuja site, na uzuri sisi wananchi wanaendelea na zoezi ili baada ya sasa tushirikiane na polisi.
Na mbali na fuvu pamoja na taya na nguo zilizokutwa, mpaka sasa hivi hakuna kitu kingine ambacho mmekiokota?
Imepatikana mifupa, nadhani ni mifupa ya mikono na moja ni wa mguu. Kwa hiyo wananchi bado wanaendelea kutafuta ili wapate viungo vingine vyote vilivyobaki, ili tuone kama kwa mazingira haya tuhakikishe tumepata mifupa ya mwanadamu isibaki juu ya ardhi.
Na kinachoonekana kwa hivi sasa ni aidha huyu mtu ni kwamba alipoteza maisha ndipo wanyama wakali wakaushambulia mwili wake, ama nini kimetokea hapo kwa ninyi mnavyotazama?
Kwa bado haijaeleweka vizuri, sababu mifupa tunaikuta chini, lakini nguo zingine ziko chini na nguo zingine unazikuta ziko kwenye miti.
Ndio.
Kwa hiyo hatujapata vizuri. Baada ya kupata tukimaliza zoezi hili tukikaa chini ndio tutajua tatizo ni nini. Tunaweza kupata labda ni kwamba ameuawa au ni kwamba mtu ameamua amekufa na fisi wakaamua kumtafuna, lakini kidogo ni muda mrefu, karibu wiki tatu sasa, wiki mbili au tatu. Tunapata mashaka kwa nini na jamii haikutoa taarifa mapema, hatujaelewa vizuri bado.
Na hilo eneo ambalo mmekuta kuna makazi ya watu ama ni mbali na makazi ya watu?
Kidogo iko pembeni mwa makazi ya watu, ni mlimani, lakini huwa watu wanachunga, kuna kuwa na wachunga mifugo huko na wengine wanachukua mawe.
Na huo mlima unaitwaje huo?
Mlima wa Homari,
Mlima Homari upo wilaya ya Hanang,
ndio kata ya Masakta.
kata ya Masakta.
Ndio.
Tunashukuru sana diwani, itazidi kuwasiliana na kupeana taarifa ya nini ambacho kinaendelea.
Sawa, asante.
Asante sana diwani.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Jovita Mwiru,
Ndio.
ni afisa mtendaji wa kijiji cha Homari. Jana tarehe 23 mwezi wa 5 2024
Naam.
majira ya saa 10:30 za jioni
Ndio.
nilikutana na mwenyekiti wa kitongoji cha Homari, kijiji cha Homari,
Naam.
aitwaye Bwana Joseph Nima au kwa jina maarufu Satai.
Ndio.
Alinipa taarifa kwamba amepigiwa simu na mwananchi mmoja kutoka kwenye kitongoji chake, na huyo mwananchi alikuwa ameenda kwa ajili ya shughuli ya kukagua ili aka nani mawe, akatoe mawe kule.
Ndio.
Mwananchi aitwaye Exaudi.
Ndio, naam.
Sasa baada ya hapo nikamwambia kuna nini, akaniambia kwamba imeonekana kuna fuvu la kichwa la binadamu.
Okay.
Nikamwambia basi naomba ufike eneo hilo ili ukahakiki, alafu baada ya hapo utupe taarifa. Bahati nzuri wakati ananieleza hilo tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji cha Homari aitwaye Timotheo Mbise. Kwa hiyo baada ya hapo alipofika kwenye eneo la tukio alitupigia simu. Bahati nzuri pia tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji, akanieleza kwamba wamefika kwenye hilo eneo wamekuta fuvu la kichwa la binadamu ambacho ni cha hivi karibuni, yapata kama wiki tatu zilizopita.
Ndio.
Basi baada ya hapo sisi tukamweleza kwamba tutafika kwenye eneo hilo. Baada ya hapo tuliondoka na mwenyekiti wa kijiji na pikipiki tukafika kwenye eneo hilo, na tulipofika pale kweli tuliwakuta baadhi ya wananchi pale, akiwemo huyo Cloud na akiwemo huyo bwana ambaye alitoa taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji.
Ndio.
Basi kwa tulipofika tukakuta kuna fuvu la kichwa la hivi karibuni na bado linatoa harufu.
Mhm.
Tukaendelea kuingia kwenye kichaka, tukakutana na magego ya chini
Mhm.
hapo kwenye hilo eneo ambayo tulikuta hilo gego la nani hiyo nani ya chini ama nani magego pamoja na taya.
Mhm.
Basi tukakuta baadhi ya nguo ambazo zimeshaanza kuharibika.
Okay.
Na hapo mahali tulikokuta nani hilo taya la chini kulikuwa na chupa ambayo inaonyesha kama ilikuwa na pombe aina ya piwa au pombe moshi.
Mhm. Okay.
Basi tukaendelea kusogea kwenye kichaka zaidi, tukakuta mahali ambapo labda huyo marehemu alikuwa amelala pale, tukakuta kwamba kuna mafuta yameyeyuka pale chini, lakini hakuna kiungo chochote kwenye hiyo sehemu.
Okay. Mhm. Okay.
Basi baada ya hapo tukaendelea kutoa taarifa, tukatoa taarifa kwa polisi kata wa kata ya Masakta, anaitwa Christina, Afande Christina.
Mhm. Mhm.
Na baadaye Afande Christina akawa ametoa taarifa kwa OCS kituo cha Endasaki.
Mhm.
Vile vile OCS kituo cha Endasaki akawa amenipigia simu akaniambia kwamba hivyo vitu vilivyopatikana vihifadhiwe mpaka kesho ambaye ni leo tarehe 24 watafika kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi zaidi na kuona nini kiendelee.
Mhm. Kwa hiyo ni katika eneo hilo mmekuta tu fuvu pamoja na hizo taya.
Basi tumekuta fuvu pamoja na taya na hizo na mabaki ya hizo nguo.
Mhm.
Tulipoendelea kubaki pale, tukaendelea mbele kidogo, tukakuta
Mhm.
kofia pamoja na nywele.
Okay.
Na kipindi tunataka kuondoka, watu waliokuwa wamezagaa pale msituni wakakuta tena jaketi la njano.
Mhm.
Kwa hiyo vile vitu vyote tukawa tumevichukua kwa ajili ya usalama, tukawa tumeenda kuvihifadhi kwenye ofisi ya kijiji cha Homari, ambapo kwa hiyo jana tarehe 23 tulikubaliana na wananchi kwamba leo ifika nani, kwa maana leo ifikapo saa 11 watu wapige yowe, ili sasa tuweze kukutana kwenye hilo eneo la Mlima Homari, na baada ya hapo basi tukutane pale ofisi ya kijiji kama kutakuwa na viungo ambavyo vitapatikana, tufike ofisi ya Homari ili sasa tuweze kuona kulikoni, pengine kuna watu wanaweza wakazitambua hizo nguo, ili basi hatua zingine ziweze kuendelea.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Labda kwa kusadikika tu, nini ambacho huenda kimemtokea huyo mtu?
Yaani kwa haraka haraka na jinsi tulivyokuwa tumekutana pale,
Mhm.
kwa sababu yale maeneo pale inasemekana kuna watu wanauza gongo.
Okay.
Sasa inawezekana kwa maana pombe haramu, inawezekana si ajabu huyu mtu alikunywa pombe akawa amefia ndani ya nyumba ya mtu, na baadaye labda wakambeba wakampeleka kwenda kumpoteza kule kwenye nini, kwenye huo mlima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na vile vile wakati tunaendelea kuwepo pale, wanafunzi walikuwa wanatoka shuleni, shule ya msingi Erosi Row.
Mhm.
Tukawa tumewahoji kwamba wakati mnapita hapa siku zote, kuna dalili zozote ambazo mliweza kuziona hapa wakati mnapita?
Mhm.
Wakasema kwamba kama wiki mbili tatu zilizotangulia, wanasema kwamba walikuwa wakifika pale wanakutana na harufu kali.
Mhm. Mhm.
Hiyo harufu kali ni wao kuambia wazazi, ndio tunawaambia kwamba tukifika pale kuna harufu kali, harufu ya muozo, mlima ule pale umeoza.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo wakati wameendelea kuwaambia, hamna mtu yote aliyechukua action, kwa maana kwamba kwenda kuhakikisha ni nini. Kwa hiyo inawezekana huyu mtu, si ajabu kuna watu wanafahamu kwamba yuko pale, lakini wameshindwa kufanyaje, kusema au wanafahamu jambo lenyewe.
Mhm. Mhm. Okay, sawa. Labda hakuna tabia labda ya watu kushambuliwa na wanyama wakali, aidha fisi nini?
Kwa kweli nikwambie, hakuna na wala haijawahi kuripotiwa ofisini kwamba labda kuna mtu kapotea kwenye mazingira fulani.
Mhm. Okay.
Ni hiyo jana ambapo sasa ndio tumepata hizi habari. Kwa hiyo kwa vyovyote inawezekana watu wanajua hilo jambo, kwa sababu maeneo yale kuna visima vya maji pale, kuna watu wanachota maeneo yale, na vile vile kuna watu wanafua na watu wanachunga, unaona. Kwa hiyo isingekuwa rahisi muda wote huu bila watu kujua kwamba nini kinaendelea pale kwenye ule mlima.
Mhm. Na vipi, hakuna taarifa za mtu aidha zilipatikana za mtu kupotea au huyo mtu huenda ni wa eneo hilo ama ni kutoka mbali na maeneo hayo?
Yaani hakuna taarifa zozote zilizoripotiwa, lakini kuna mwananchi mmoja ambaye ni wa eneo la hapo hapo Homari, kitongoji cha Erosi Row, ambaye mara nyingi huwa hakai nyumbani.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa tukawa na mashaka pengine anaweza kuwa ni yeye.
Mhm.
Kwa hiyo ndio tunasubiri sasa hivi, kwa sababu wananchi wanaendelea na yowe, basi baadaye ndio tunaweza tukapata mwafaka, labda anaweza kuwa ni nani.
Mhm. Sawa mama, tunashukuru sana kwa taarifa hizo.
Haya, asante, nashukuru. Asubuhi njema,
Na asante na kwako pia.
asante.